Anga zetu za pwani, bara na kimataifa. Huu ni Mwamba wa Lulu FM.
Ni Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2019, na ni matumaini yangu kwamba dhuhuri yako inakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 7 ukiletwa nami Janet Mumbi. Mwanafunzi wa shule ya kibinafsi ya Malindi Premium mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, kwa jina Aded Azar ndiye ambaye ameandikisha alama za juu katika shule hiyo kwa kupata alama ya 408, wa pili akiwa Mwalimu Ngari na Happy Bada alama 402 mtawalia, huku Sean Ngome akijizolea alama ya 400 kwenye mtihani wa KCPE mwaka huu. Akizungumza na meza yetu ya habari kwa njia ya simu, mwalimu mkuu wa shule hiyo Evans Obinga amesema mwaka huu shule hiyo imeandikisha jumla ya alama 359 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo ilirekodi alama ya juu ya 383, huku wanafunzi 17 wakiwa ndio waliofanya mtihani huo wa KCPE katika shule hiyo mwaka huu 2019.
Kijana wa kwanza anaitwa Azar Abeid ako na mark 108, alafu wengine wawili wanafuata wako na 42. Mmoja anaitwa Mwalimu Ngari na kijana anaitwa Abdi Bada, na yule wa nne anaitwa Ngome Shoni. Shoni alikuwa na 400. Tulikuwa na wanafunzi 17. Mean grade imekuwa 389, ambao kidogo imeshuka kidogo kutoka mean grade ya juu ya 383 mwaka jana, na hii ikiwa ni hali ya kawaida katika performance ya shule zile, madarasa yote hayakui the same. Kwa hivyo lakini hata hivyo tumeregister good performance kwa far the best school in Malindi sub-county.
Haya yanajiri huku Rodney Kahura kutoka shule ya Kilifi High Vision Academy akiwa mwanafunzi ambaye anaongoza kanda ya Pwani kwa alama 431 na kufuatwa na Maxwell Nzaru Mbeu wa shule ya msingi ya Maireni Kilifi akiwa na alama 430 na watatu akiwa Aisha Harun Mohamed wa Stone Town Academy Kisiwani Amu, kaunti ya Lamu.
Mwamba wa Lulu FM.
Mzozo unaendelea kushuhudiwa baina ya wavuvi katika bandari ya Mnarani, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, tangu mradi wa kusafirisha kokoto kupitia bandari hiyo hadi bandari ya Mnarani kuanzishwa. Ni mradi ambao unadaiwa kuleta mapato katika usimamizi wa bandari hiyo baada ya kutoza ada ya shilingi 6,000 kwa kila safari moja ya kokoto, ambapo hali hiyo inaendelea kusababisha mgawanyiko zaidi kwa wavuvi eneo hilo. Kwa mujibu wa wavuvi hao, licha ya takribani safari sita za kokoto kusafirishwa kila siku, usimamizi huo umefeli kutimiza makubaliano ya kuwasaidia wavuvi hao kuboresha shughuli zao eneo hilo. Huyu hapa ni Kasim Shali ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wavuvi eneo hilo la Mnarani.
Mradi ufaidi wavuvi kwa sababu wavuvi ndio wenyewe wako hapa, hawaambii sababu pesa inazopatikana. Na hii meli moja ikija ikitoka inalipa shilingi 6,000 kile ikiingia ikitoka ile. Nalipa kwa BMU. Pesa hizo zinazokuja zinaingia kwa akaunti ya BMU ili wavuvi pengine nyavu kusaidiwa au atakunda madau au ataka mkopo.
Ameongezea kuwa hawataruhusu uchaguzi wa viongozi wapya unaotarajiwa kufanyika mwezi Disemba hadi pale hesabu hizo zitakapowekwa wazi kwa wanachama wote ambao ni 150 wa bandari hiyo ya Mnarani.
Na kwanza hatutakubaliana ufanye uchaguzi kabla ya kufanya auditing, kwa sababu kutoka kuanzia BMU mpaka leo zianzishwa 2007 ilipoanzishwa hapa Mnarani mpaka leo hakuna auditing ambayo imefanywa. Kwa hivyo hatutakubali ufanyike uchaguzi bila kufanya auditing, kujua pesa zilitumika vipi, kuna pesa ngapi.
Mwamba wa Lulu FM.
Na katika kaunti ya Lamu ni kwamba mjumbe maalum katika bunge la kaunti ya Lamu Amina Kale amevitaka vyombo vya habari kuangazia jitihada ambazo zinaendelezwa na kina mama hasa kwenye maswala yanayohusu maendeleo. Amesema idadi kubwa ya kina mama katika kaunti hiyo imechangia pakubwa kuboresha jamii, ila jitihada zao hadi kufikia sasa havijatambulika kwa kile ambacho amekitaja kama kukosa kuangaziwa na vyombo vya habari. Amina ameongezea kuwa kuna haja ya jamii kuelimisha mtoto wa kike ili katika maisha ya baadaye aweze kujiendeleza mwenyewe bila kutatizika. Aidha, ametoa wito kwa wadau mbalimbali kushirikiana na viongozi katika kaunti ya Lamu ili kuhakikisha haki za watoto na kina mama zinaafikiwa.
Mwamba wa Lulu FM.
Hatutaruhusu wahudumu wa bodaboda wasiokuwa na vibali vya kuendesha bodaboda kuwa barabarani katika shughuli zao za usafiri katika eneo bunge la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, ili kupunguza ajali za mara kwa mara barabarani. Kwa kina cha taarifa hii, nampisha mwanahabari wetu Filikita Jilo ili atupashe kwa ufasaha zaidi.
Haya ni kulingana na naibu kamishna wa eneo la Kaloleni Paul Rotich, huku akitoa onyo kwa wahudumu na wafanyabiashara wa bodaboda dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao pindi ajali inapotokea.
Hatutaruhusu mtu ambaye hana makaratasi sawasawa kuendesha biashara ya pikipiki. Kama kijana ama mwenye pikipiki hajakatia makaratasi sawasawa pikipiki yake, asiweke pikipiki kwa barabara. Hatua ambayo tunachukua ni kuwa pikipiki ambayo tutashika mwenye kuendesha kama hana vibali, na ya pili tutafuata mwenye pikipiki na hatutarudi nyuma, kwa sababu hatuwezi endelea kupoteza mali, hatuwezi kupoteza maisha.
Kamishna huyo ameongezea kwa kusema kuwa wameanzisha operesheni kuona kuwa kila mkazi katika eneo hilo anafuata sheria za trafiki na kuwataka kuendesha kazi zao katika vituo vya magari na wala sio kando ya barabara ili wasihatarishe maisha yao na ya watu wengine.
Tumeanza operesheni ya kuhakikisha kwamba hii sheria ya trafiki inafuatwa na kila mtu, sio vijana wa bodaboda peke yake, wale watu wote ambao wanatumia barabara zetu, wale wafanyabiashara wa bodaboda hasa hapa Kaloleni, wote lazima waingie kwa kituo cha magari. Hatuwezi ruhusu bodaboda iendeshe biashara kando kando ya barabara, kwa sababu hiyo inahatarisha maisha yao na inahatarisha maisha ya wasafiri wengine.
Haya yamejiri huku vijana wawili wakipoteza maisha yao kufuatia ajali ya barabarani katika eneo hilo na eneo la Mariakani. Nikiripotia Lulu FM, jina langu ni Filikita Jilo.
Mwamba wa Lulu FM.
Nikikuregesha katika kaunti ya Lamu ni kwamba baadhi ya viongozi katika kaunti ya Lamu wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Isa Abdalla Timami wametaka shirika la takwimu nchini KNBS kurejelea shughuli za kuhesabu watu kwenye kaunti hiyo. Wanasema ikiwa hilo halitatekelezwa watalazimika kulishtaki kwa madai ya kuifanyia makadirio idadi ya watu huko Lamu. Kwa mujibu wa viongozi hao ni kwa matokeo hayo sio halisi na kwamba yalikanganya kwa kuwa awali shirika hilo lilisema kuwa idadi ya watu katika kaunti ya Lamu ni watu 143,919 huku stakabadhi nyingine zikionyesha kuwa kaunti hiyo ina watu 141,909.
We as the people of Lamu are surprised and shocked by these numbers. As far as we are concerned, these numbers are not correct. I personally even looked at the results as released, and one thing I found in the various tables which are contained in the booklet, the results differ. In one place, it shows Lamu County as having 143,916. In another place, the total is 141,909. Just by the report itself, it shows they are not sure what really is the population of Lamu.
Mwamba wa Lulu FM.
Naibu kamishna katika eneo bunge la Kaloleni kaunti ya Kilifi Paul Rotich ametoa onyo kwa wazazi wa sehemu hiyo kutowaruhusu watoto wao walio chini ya umri wa miaka 18 kuendesha pikipiki na badala yake amewataka kuwapa nafasi watoto wao kusoma wakati wa likizo ili kuepusha dhidi ya mambo maovu. Kulingana na Rotich ni kuwa ajali nyingi ambazo zimekuwa zikishuhudiwa barabarani hasa wakati wa likizo zinawahusisha vijana hao wadogo.
Wito ambaye ningependa nitoe kwa wazazi ni kuwa wasiruhusu watoto ya miaka ya chini ya 18 ama wale watoto ambao bado wanaenda shule kuendesha pikipiki. Wapatie nafasi watoto ama vijana wetu kusoma, na tuko na vyuo mbalimbali, polytechnic tuko nayo, tuko na training institute. Wacha vijana wachukue nafasi yao wasome wakati huu. Tumeona ya kwamba wale vijana ambao bado ni wachanga ndio zaidi tunapoteza kwa barabara.
Hata hivyo, Rotich amewatahadharisha wahudumu wa bodaboda ambao wamekuwa na hulka ya kuchukua sheria mkononi kwa kuyapura mawe magari ambayo yamehusika katika ajali hizo. Hii ni baada ya afisa mmoja katika wizara ya ardhi kupigwa mawe na vijana hao na kujeruhi familia yake ilikuwa imeabiri gari hilo.
Hiyo kitendo tunaikemea ya kwamba ajali ikitendeka hakuna sheria inapatia mwingine ruhusa ya kulipiza kisasi hapo hapo na hapo. Sheria lazima ifuatwe, wale maofisa wa trafiki wakuje wafanye uchunguzi wao, na bila shaka itajulikana makosa ni ya nani. Fuatia kisa cha Kaloleni, gari ya ofisa wetu mmoja wa Wizara ya Ardhi ilimiminiwa mawe ikiwa na familia yake ndani.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kitu ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe kanda ya pwani. Ukiwa katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake unatupata kupitia mita bendi ya 97.1. Kaunti ya Nyeri unatupata kupitia anga za 87.9, kaunti ya Meru ni 107.7, kaunti ya Mombasa na Kwale unatupata kupitia anga za 91.0, kaunti ya Taita Taveta mita bendi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba jeshi la Mali limemshambulia ama limeshambuliwa na kundi la watu wanaoshukiwa kuwa magaidi kaskazini mwa nchi karibu na mpaka wa Niger, shambulio ambalo lilitokea hapo jana. Inaonekana kuwa washambuliaji wamekuwa wamejiandalia operesheni hiyo, huku watu wengi wakipoteza maisha katika shambulio hilo. Kulingana na taarifa kutoka kwa jeshi la Mali, askari 24 na magaidi 17 wameuawa na vifaa vingi vya adui vimeharibiwa. Dakika ambazo zimekatika ni 13 baada ya saa 7, na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM, lakini kumbuka kuungana naye Hamisi Kombe kuanzia pale mwendo wa saa 8 kamili hadi saa 3 usiku. Jina langu ni Janet Mumbi na kutakia mchana mwema.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.ke. Lulu FM, rafiki wako wa dhati.